An-naw'u athani, aina ya pili ya istidlal, tunataja kwa mukhtasari ya ikhwan ili tupate kufunga maneno haya kwa vizuri tuyaelewe. Tumesema istidlal ya aina ya pili yao ambayo wameitaja ni kusema ya kwamba as-salafu salih wa a'lahum as-sahaba fa'alu bima lam ya'ti bihi al-kitab wala sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hoja ya pili kubwa inda ahli bid'ah, ya kwamba as-salafu salih a'lahum as-sahaba, wakiongozwa na masahaba salafu salih wamekwisha kufanya mambo ambayo hayamo fil kitab wala fi sunna. Maneno haya Imam Shatibi alikuwa anayajua, na ndio maana akayataja, akayabainisha na akayajibu katika Shatibi katika al-I'tisam kwa bayana na kwa wazi, ili maneno haya yapate kuwa sawa, yapate kueleweka. Akataja hoja ya kwanza ya kwamba maneno haya si sahihi, na akaeleza kwamba yale yote ambayo sheria imenyamaza haya kuzungumza yanaingia katika vigawanyo vingapi ya ikhwan? Tumetaja katika vigawanyo viwili, almaskutu anhu fi sharia, tukaeleza kwa kirefu. Kwa hivyo hakuna haja kurudi tena huko nyuma kwa sababu ya kuchunga wakati. Leo tunataja jawabu ya pili ya Imam Shatibi. Jawabu ya pili ya Imam Shatibi kuhusiana na maneno haya. Jawabu ya pili ikhwan kuhusiana na maneno haya, yale waliyofanya masahaba ambayo watu wanasema hayamo katika Qur'an wala hayamo katika Sunna, kwa hivyo ni bid'a. Mal jawab ala dhalik? Aljawab ala dhalik, ili maneno haya yaeleweke kwa msingi wa kielimu na juu ya qawaid ilmiya ya ikhwan. Wanasema wanazuoni, kul ma fa'alahu sahaba, yale yote waliyofanya masahaba tunayagawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, yawe wameyafanya masahaba mambo yale ambayo wanasema ya kwamba hayamo katika Qur'ani wala hayamo katika Sunna. Wameyafanya masahaba, tunauliza wameyafanya masahaba fi hayati sallallahu alayhi wasallam au baada mamati? Wameyafanya katika uhai wake akiwa hai mtume au baada ya kufa kwake? Ikiwa wameyafanya masahaba mambo yale fi hayati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika uhai wa mtume alayhi salatu wasalam, fala yumkinu abadan an tusamma hadhihi al-af'al bid'ah. Haisihi wala haifai kabisa kuyaita maneno haya au mambo yale kwamba ni bid'ah. Limadha? Kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam yuko hai, na maadamu mtume yuko hai salawatu rabbi wa salamu alayhi, yeye mtume alayhi salatu wasalam maneno yake ni masdar min masadir sharia. Kwa hivyo yale yanayopita katika mambo, katika maneno ya masahaba na katika vitendo vya masahaba, mtume kazi yake nini? Mtume kazi yake alayhi salatu wasalam an yusahih, an yuqarrir, anakariri kwamba yale aliyofanya masahaba ni ya sawa au si ya sawa. Hapo tuelewane vizuri ikhwan. Kwa hivyo yale waliyofanya masahaba hayawi ni sawa, hayawi ni sawa kwa sababu sahabi ameyafanya, mtume yuko hai. Hayawi ni sawa kwa kuwa sahabi ameyafanya, la, yanakuwa ni sawa, yanakuwa ni hujja kwa sababu mtume aliyapitisha, sababu yeye yuko hai. Na sahabi mwenyewe alipofanya mambo yale atakuwa ameyafanya kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa dalili, kulingana na vile alivyofahamu yeye ile dalili. Ndio ukiangalia yale mengi ambayo mtume alayhi salatu wasalam aliyasahihisha ni mambo ambayo masahaba waliyafanya kutokamana na adilla. Kuna dalili ambazo wamesimama nazo, ndio mtume alayhi salatu wasalam akawapitishia, akawatilia tik. Na ukiangalia yale mengine ambayo sahabi pindi ambapo kuna mambo ambayo waliyafanya pindi ambapo hawakusimama na dalili, mtume alayhi salatu wasalam hakuyasahihisha. Na haya maneno yako wazi katika sharia, yako wazi katika sunan, yako wazi katika adilla. Tuwape mifano. Mfano wa kwanza ya ikhwan, wanasema hata maneno haya kadhalika wale ambao wanatetea bid'a, mifano haya vile vile wanayataja. Wanasema kwa mfano Bilal radhiallahu anhu alikuwa akiswali rak'a mbili kila baada ya kutawadha. Kila anapotawadha aswali rak'a mbili. Sasa wao wanasema, baadhi ya watu wanasema mimman yuayiduna albid'a, mimman yantasiruna lilbid'a, madha yaqulun? Wanasema hii ibada ameizua Bilal. Kivipi ameizua Bilal? Wanasema Mtume alayhi salatu wasalam alipokwenda peponi akasikia miguu ya Bilal, akamuuliza Bilal, wafanya ibada gani? Akasema mimi nafanya ibada ya kwamba kila nikitawadha nasali rak'a mbili.
Wakasema ibada hii Bilal ameitoa wapi? Sasa swali kwanza, hii ni ikrar ya Mtume alayhi wasallam au si ikrar? Ikrar. Sababu kwa lau kama ingelikuwa ni makosa Mtume angemsahihisha. Sasa Bilal ukiangalia kila ikrar ya Mtume alayhi salatu wasalam, kila ikrar ya Mtume juu ya kitendo cha sahabi, yule sahabi utaona kwamba hakufanya lile jambo kwa kichwa chake, ni kwamba kuna dalil ambayo amesimama nayo. Sasa kama wewe huijui, ni wewe huijui ile dalili, sema sijui, lakini usiseme kwamba sahabi amezua. Wewe sema mimi sijui dalil aliyosimama nayo sahabi. Hapo utakuwa umenena maneno ya sawa ya kielimu. Lakini kusema kwamba Bilal alizua na Mtume akampitishia, haya ni maneno ya hatari. Sababu Bilal hawezi kuzua jambo katika sheria na Mtume akalipitisha. Hal yujad hadha mithal? Itina bihadha almithal. Lete mfano huo katika sheria kama uko. Tayib, ma dalil alladhi, ma al-asl? Asli gani ambayo Bilal amesimama nayo? Al-asl mawjud fi sahih al-Bukhari wa Muslim min hadith Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan mwanzo wake hadith Humran عن عثمان ibn Affan annahu da'a biwudu'in. Uthman aliitisha wudu, wudu ni maji ya kutawadha. Akasema leteni maji ya kutawadha niwaoneshe Mtume alayhi salatu wasalam alitawadha namna gani. Alhadith mashhur fi al-Bukhari wa Muslim. Akaletewa maji akawaonesha Waislamu watu wanatawadha vipi, practical, amaliyan watu wanatawadha vipi. Na somo kama hili la wudhu ya ikhwan linasomeshwa namna hii, somo la swala linasomeshwa namna hii. Imam akitaka kusomesha wudhu na kusomesha swala afuate mfumo huu kama walivyofanya salafu salih kina Uthman bin Affan. Kwa hivyo unawaleta Waislamu, unawapeleka pale pahali pako wazi namna hii, unachukua maji haya, angalieni niwafundishe Mtume alayhi salatu wasalam alitawadha vipi kwa mujibu wa sunna, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, hakadha. In amkan, in lam yumkin, ikiwa kuna turuq zingine, wasail zingine ambazo zitatekeleza jambo kama hili, fabiha wa ni'ma. Tayib, mahallu shahid, Uthman bin Affan akataja vile alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam, fa fa'ala kadha wa kadha wa kadha mpaka mwisho. Alipomaliza madha qala? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man tawaddaa nahwa wudu'i hadha thumma qama faraka'a rak'atayn la yuhaddithu bihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadha dalil wala laysa bidalil? Hadha dalil. Vipi Muislamu leo anaweza kusema ati Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu alizua ibada ambayo ilikuwa haimo? Na haya maneno kwani ambiwa nani? Mtume alayhi salatu wasalam aliposema man tawadda nahwa wudu'i hadha thumma qama faraka'a rak'atayn. Sasa ilikuwa ni aula na sawa an yaqula almuslim la nadri, la adri ad-dalil alladhi istanada ilayhi Bilal, kwa sababu hii ni takrir au sunna takririya aqarrahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamfanyia takrir ya au iqrar kwa sababu Bilal istanada ila asl. Kuna asl alisimama nayo Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, hadha wazi kama fi hadha alhadith. Mithal akhar, wanasema mathalan, وهذا كذلك من الامثله ambayo inatumiwa na baadhi man yantasiruna lilbid'ah. Wanasema kuna sahabi ambaye alikuwa anaposwali kila katika rak'a akiswali anasoma sura nyingine. Sura gani? Sura Qul Huwallahu Ahad. طيب هذه بدعه. طيب haya سؤال، النبي صلى الله عليه وسلم أقر على هذا صحيح، على هذا الصحابي عمله هذا أم لم يقر؟ Alipitisha ikrar ya kwamba jambo hili ni sawa au hakulipitisha? Amelipitisha. Kwa hivyo kwanza hoja iliyoko hapa si kwamba yule sahabi amefanya, la, ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amefanya nini? Ikrar, sababu yeye yuko hai. Hadhi awalan. Jambo la pili, sahabi huyu hakuweza kufanya jambo hili kwa kichwa chake, isipokuwa ni kwamba kuna asl ambayo amerudi katika asli hiyo, akaona kwamba hii asl inaweza kumsaidia katika kufanya jambo kama hili. Ma huwa hadha al-asl? Hadha al-asl annahu thabata fi sunnah, thabata fi sunnah jawazu jam'i suratayn fi kulli rak'a. Imethubutu katika sunna ya kwamba inafaa, inajuzu, inaruhusiwa Muislamu Kuchanganya sura mbili katika kila rakaa. Soma sura mbili. Thabit wala ma thabit? Thabit fi al-Bukhari. Thabit fi sahih al-Bukhari. Na ili kuonesha kwamba jambo hili ni muhimu na jambo hili lina msingi, Imam al-Bukhari nyinyi mnajua ayuha al-ikhwan, khasatan talabatul ilm, wanajua kwamba fiqh ya Imam al-Bukhari وين aina huwa fi tarajumi, yani tarajum abwabi. Akatengeneza mlango mzima kabisa, akaweka anwani yake bab al-jam'u baina as-suratayn fi kulli rak'a, mlango wa kuchanganya sura mbili katika kila rak'a. Isipokuwa tu sahabi huyu akachagua ile sura kwamba ni sura Qul huwallahu ahad, na yeye mwenyewe akabainisha kwa nini amechagua sura ya Qul huwallahu ahad, kwa sababu anapenda zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko katika sura Qul huwallahu ahad. Kif takun hadhi bid'ah? والنبي صلى الله عليه وسلم فعل ذلك قبله. Kwa hivyo ana asli ambayo amemuona mtume wake alayhi salatu wasalam, mwalimu wake rasulul huda al-imam al-muallim muallim al-bashariyya, qad fa'ala dhalika rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Akabainisha annahu yajuzu al-jam'u baina suratayn fi kulli rak'a. Hapa mkija mkisikia imam akisoma sura mbili katika rak'a moja, sura mbili, la tastaghrib, hadha warid fi sunnah, thabit fi sunnah wala ma huwa thabit, thabit fi sunnah. وهكذا mifano iko mingi ayuha alikhwa. Kila iqrar ya mtume alayhi salatu wasalam ni kwamba sahabi hakulifanya lile ati kwa hawa ya nafsi yake tu amependa lile jambo, hawa ya nafsi la, hunaka mustanad, kuna mustanad. Shida ni kwamba wewe sema sijui almustanad alladhi istanada ilayhi sahabi, lakin la tataqawwal wala tattahim as-sahaba bil bid'ah. Usiwatuhumu masahaba kwa bid'a au kwa kuzua kwa sababu wewe wataka kunusuru kauli yako, madhhab yako au msimamo unaotaka kusimama. Simama na msimamo unaotaka kusimama nao, endelea na msimamo wako, lakini usiwatuhumu masahaba kwa mambo ambayo hawakuwa nayo wala hawakusimama nayo. Niwape mfano watatu wa mwisho. Saad ibn Abi Waqas katika vita ambavyo vinajulikana katika tarikh, ghazwatu dhati salasil. Ghazwatu dhati as-salasil. Sahabi huyu Saad bin Abi Waqas, hadith sahih. Madha faal? Asabathu janaba, akafikwa na janaba, wa huwa qaid alqaum, qaid aljaysh. Asubuhi amefikwa na janaba, wa kana dhalika lailatin barida shadidatul buruda, katika asubuhi ambayo ilikuwa na baridi kali kabisa, na amefikwa na janaba. ايش faal Saad bin Abi Waqas? Tayammam. Badal min ايش? Badala min al-ightisal, badala ya kwenda kuoga akatayammam. Na nyinyi mnajua kwamba aya katika Qur'ani inasemaje? Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Ruhusa ya kutayammam katika Qur'ani inasema ni pale unapokosa maji. Iko wapi masala ya kwamba hakuna, kama kuna ninio siku ya baridi na huwezi kutumia maji kwa sababu ya kuhofia baridi, basi tayammum? Hamna, haijashuka aya bado. Aya iliyoko fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Akatayammam radiyallahu anhu wa ardhah. Falamma dhahaba ila nabii sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakamtajia mtume, akamwambia ya Rasulullah, Saad amefanya hivi na hivi na hivi. Madha qala alayhi salatu wasalam? Akamuuliza, Saad, limadha sana'ta hadha? Qala radiyallahu anhu, akasema inni qara'tu qawla Allah ta'ala, mimi nimesoma kauli yake Allah jalla jalaluhu, wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima. Aqarrahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au la? Tume akamfanyia iqrar kwa dalili ya kwamba fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Amejua hii ni istinbat ya sahaba min al-ayat al-karima. Iko mustanad au hakuna mustanad? Iko mustanad. Wakafahamu min aslin shar'i fastanada as-sahaba ila usulin shar'iyya. Kwa hivyo hii ni qaida amma ya ikhwan. Yale yote ambayo mtume alayhi salatu wasalam, jamii ma aqarra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inarudi kwamba yale matendo waliyofanya masahaba al-kiram walisimama katika usul shar'iyya.
Ema hadithi ambayo iko wazi au ufahamu wa nas, namna walivyofahamu sahaba kwamba nasi hii ni dalili ya yale mambo ambayo wao wanayafanya. Iko wazi hapa ikhwan. Pindi sahaba walipofanya mambo ambayo hayakusimama katika nusus, hayamo katika nusus, hayamo katika adila shar'iyya, mtume aliwapitishia, aliwafanyia iqrar. Aljawab la. ليش؟ لانهم ما استندوا الى ادله، ما استندوا الى اصول، hawakusimama katika usul shar'iyya. Ndipo hapo mtume alayhi salam hakukubali. Mithal ما جاء في الحديث الذي رواه البخاري ومسلم من حديث أنس المتفق عليه، جاء ثلاثة رهط إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم أو بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Watu watatu walikuja katika nyumba za mtume alayhi salatu wasalam, bait Aisha, wakauliza ibada ya mtume alayhi salam anafanyaje ibada zake. Bibi Aisha akawatajia mtume anafanya ibada hii na ibada hii na ibada zinajulikana, anafunga wakati mwingine anakula, anaswali wakati mwingine analala. Katika ule ule usiku anagawanya usiku wake, analala sehemu ya usiku, anaswali sehemu ya usiku, anafunga baadhi ya siku, anakula baadhi ya usiku. Wakana yatazawaju nisa, na anaoa wanawake. Wale sahaba watatu wakasemaje? Mmoja akasema mimi, yani wakaziona kama ambaye zile ibada ni kidogo kwa wao. Riwaya inasema Bibi Aisha, fakaannahum taqaluha, wakaona kama zile ibada kwao bado ni kidogo, haziwatoshi. Mmoja wao madha qal, akasema amma ana fa asum wala uftir, mimi nitafunga sifuturu kabisa, nitafunga kila siku. Mwingine akasema mimi nitasali la anam abadan, mimi silali, nitaswali kila siku na swali tu peke yake. Al-akhar الثالث ماذا قال؟ La atazawaju nisa. Mtume alayhi salatu wasalam aliposikia maneno haya ghadhib, alikasirika, akapanda juu ya membar. Ma balu aqwam, mbona watu wanasema maneno haya na haya na haya na haya? Yuko katika nyinyi ambaye amcha Allah subhanahu wa ta'ala na muogopa kuliko mimi? Yuko katika nyinyi ambaye amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vizuri kuliko mimi? Hamna. Mimi ndiye namcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko nyinyi. Na mimi ndiye ninayemjua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko nyinyi. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa hivyo haya ambayo sahaba walikuwa hapa walitaka kusimama nayo yalikuwa ni mambo ambayo hayakushikana na misingi. Mtume alayhi salatu wasalam hakuwapa ikrar. Aliyapinga moja kwa moja, tena katika hadithi hii aliyapinga vikali ili afunge mlango wa tanattu, afunge mlango wa ghulu fi din. Kaziba kabisa mlango wa ghulu fi din. Ndio maana akakasirika. Mithal akhar. Mithal akhar ما جاء كذلك ثابت في البخاري ومسلم متفق عليه، بخاري ومسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث سعد بن أبي وقاص أن النبي صلى الله عليه وسلم، هي حديث سعد بن أبي وقاص، ile hadithi ambayo tumesoma kule ikhwan tashih, hadithi ambayo tumesoma kule ya ghazwat dhat salasil ni hadithi Amr ibn al-As. Amr ibn al-As. Hii hadithi hapa ndio hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas. Sa'd bin Abi Waqqas ماذا قال؟ قال رد النبي صلى الله عليه وسلم على عثمان ابن مظعون. على عثمان ابن مظعون. Mtume alayhi salatu wasalam alipinga, alirudisha, alimzuia Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu at-tabattul. At-tabattul ni mtu kuingia katika hali ya kusema kwamba mimi sioi. Hadha yusama ايش? Tabattul. Haoi, mtu haoi. Tabattul. Mwanamke akiwa haoi au mwanamume au lewi au mwanamume akisema mimi sioi, hii ni tabattul. Tabattul. Ndio Maryam alayha salam akaitwa ايش? Maryam al-Batul. Al-Batul sababu hakuolewa. Al-Batul. Kwa hivyo tabattul ni kule mtu kusema mimi sioi au siolewi. Kwa hivyo walikwenda baadhi ya masahaba kumtaka Mtume alayhi salatu wasalam awape ruhusa ya kutooa na kutokuwa na wanawake. Adhina an-nabii sallam ma adhin. Wanasema sahaba, wanasema walau adhina lahu, walau adhina lahu, na leo Mtume alayhi salatu wasalam angelitoa ruhusa kumpa Uthman bin Mad'un kutooa, lakhtasaina, sisi tungefanya ikhsa. Ikhsa ma maana? Ni kuvunja uume, ile sehemu ya uume ambayo inapelekea kuwa ni sababu ya wewe kupata zile mbegu ambazo ndizo zinakuwa ni sababu ya wewe Kupelekea kupata mtoto. Sasa ile sehemu za uume zile zinasagwa zikavunjwa kama vile zinavyofanywa kwa wanyama kina ng'ombe. Tunaelewana vizuri ikhwana? Ile castration inaitwa ikhsa. Wanasema sahaba lau angaliruhusiwa na sisi tungalifanya ikhsa, lakhtasaina, lakini Nabii sallallahu alayhi wasallam adhina lahum ma adhin. Alhadith fi al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo hii inaonyesha ya kwamba sahaba alkiram pindi wanaposimama katika mambo au wanapozungumza au wakitaka mambo kuyafanya ambayo hayasimami katika misingi ya kisheria, an-nabii sallallahu alaihi wasallam abadan ma aqarra lahu. Hii iko wazi. Kwa hivyo suala la kwamba sahaba alkiram ati walifanya bid'a ni suala ambalo halimo na suala ambalo halipo pali pake katika misingi hii ya kielimu. Hii ni ikiwa mtume alayhi salatu wasalam yuko hai. Sasa na je, mtume akiwa amekufa inakuwaje? Mtume akiwa amekufa salawatu rabbi wa salamu alayhi baada mamate, kadhalika baada mamate salawatu rabbi wa salamu alayhi, as-sahaba al-kiram yale yote ambayo wameyafanya yanarudi pale pale kama tulivyotaja mwanzo, ya kwamba yale waliofanya sahaba al-kiram imma yanarudi katika asl shar'i au yanarudi katika ufahamu wa sahaba juu ya asli ambayo iko katika sheria kulingana na vile wao walivyofahamu ile asli. Kwa hivyo ema kuna hadith ambayo inawaambia sahaba wafanye hivyo walivyofanya, au kuna asli ambayo imefanana na yale ambayo sahaba wameyafanya, au inarudi katika kaida za kisheria zinazojulikana, mathalan qaida ya muraat almasalih, qaida ya dar'u almafasid, qaida ya maqasid sharia wa ghairi dhalik. Haya yote sahaba waliyajua. Kwa hivyo haisihi wala haiwi sawa ya Muislamu kusema ati baada ya kuondoka mtume alayhi salatu wasalam sahaba walizua. Na maneno haya Waislamu leo baadhi ya Waislamu, baadhi ya watu wanayasema, mpaka wakafika hadi ya kusema baina ya kufa mtume alayhi salatu wasalam na kuzikwa sahaba walizua, walifanya bid'a kadhaa kama ni 5, 10, 8 au kadhaa, kama wanavyotaja baadhi ya watu zile idadi ya bid'a walizofanya sahaba. Wa hadha kalam la yasih, hadha kalam fi ghayati ad-dha'f, fi ghayati al-wahn, la yastaqim. Limadha la yastaqim? Li'annahu la yattafiq ma'a usul shar'iyya. Ukirudi katika usul shar'iyya utaona kwamba hivi hivi tulivyobainisha as-sahaba al-kiram yote walioyafanya ikhwan, imma annaha ta'ud ila usul shar'iyya, wamesimama katika adilla na nusus shar'iyya wadhiha, au wamesimama katika qawaid shar'iyya fi al-masalih wal masalih wal maqasid. Mithal katika baadhi ya haya ambayo baadhi الناس walisema baada ya baina ya kufa mtume alayhi salatu wasalam na kuzikwa kwake sahaba walifanya bid'a. Bid'a hizo zipi? Wakasema bid'a ya kwanza, sahaba walisema au hawakujua mtume alayhi salatu wasalam azikwe wapi. Kwa hivyo wakamzika pahala ambapo sipo. Vipi pahala ambapo siko? Kwa sababu mtu akifa kawaida huzikwa kaburini. Kwa hivyo kule mtume alayhi salatu wasalam au kule sahaba kumzika mtume alayhi salatu wasalam pahala ambapo sipo makaburini, wakasema hii ni bid'a min sahaba alkiram. Yuqbal hadha alkalam? Aljawab la yuqbal hadha alkalam. Tena kuongezea, wakiakaja madai na yakasimama madai, da'wa la mustanada laha, da'wa la dalila alaiha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma qala, mtume hakusema mimi nikifa fanyeni hivi na hivi na hivi munizike pale fulani. Tunarudi pale pale katika kile kisa cha nani? Imam Az-Zuhri. Mushkil هذه تكون مشكله كارثه هذه. لماذا؟ لانه جاء في مصنف ابن ابي شيبه من حديث ابي بكر الصديق رضي الله عنه. انا سيما ابو بكر الصديق رضي الله عنه لفظي يا ابن ابي شيبه، مصنف ابن ابي شيبه، انا سيما kwa lafzi hii ya musannaf ibn abi Shayba, sikizeni kwa makini. Anasema Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume alayhi salatu wasalam akinena akisema, inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alayhi salatu wasalam, mtume alayhi salatu wasalam anasemaje au ametoa hukumu gani? La yuhawwal an makani, Anapokufa haondolewi pale alipokufa. Yudfan haythu mat, anazikwa pale pale alipokufa. Haya maneno ya Abu Bakar as-Siddiq katika lafzi ya nani? Lafzi ya Musannaf Ibn Abi Shayba. Pamoja na kwamba lafzi hii au hadithi hii imekuja katika Sunan at-Tirmidhi wa ghairu, lakini lafzi ya Ibn Abi Shayba ndiyo inayoeleza wazi kabisa alikusudia nini Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, na kwamba maneno haya aliyabainisha mwenyewe salawatu rabbi wa salamu alayhi, ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alisema anapokufa asiondolewe pale alipofariki, haondolewi, anazikwa pale pale alipokufa. Na ndipo alipotamka maneno haya Abu Bakar as-Siddiq, alipotamka maneno haya, madha faala sahaba? Inasema hadithi, inasema fanahau firasha. Sahaba pale pale waliposikia maneno haya, Abu Bakar amesema sami'tu, nimemsikia Mtume mwenyewe akisema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam akifa haondolewi, la yuhawwal, haondolewi pale alipokufa. Fanahau firasha, wakajongeza, wakasongeza matandiko lake, nyinyi mnasema kitanda chake, wakakisongeza. Walipokisongeza kitanda chake, fahafaru mawdhi'a firashi, wakachimba kaburi pale pale kilipokuwa tandiko lake chini pale wakachimba. Baada ya kusikia hadithi ya nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Bid'a ya sahaba iko wapi? Haya, qalu min al-bid'a kadhalik, na ziko nyingi, dhakaru dhalik katika yale walioyanena ikhwan, pamoja na kwamba kuna jawabu ya jumla ya maneno haya yote ambayo wameyataja. Qalu kadhalik min al-bid'a anna sahaba radhiyallahu anhum eti hawakumsalia Mtume alayhi salatu wasalam kama anavyosaliwa maiti, wakaamua kumsalia moja moja. Hadhi bid'a min sahaba, hii ni bid'a sahaba walifanya baada al-mamat. Ma adraka annaha bid'a? Dalili gani na kwa mujibu wa maneno gani ukasema kwamba haya maneno ni bid'a? Na ndio maana tukasema maneno haya ni hatari ikhwan. Maneno haya ni maneno ya hatari mazito, yanaandikwa na al-kataba kiraman katibin, wanaandika. Na Allah subhanahu wa ta'ala madha qala? Satuktabu shahadatuhum, baadaye wayusalun, na wataulizwa يوم القيامه an kull ma nataqu bih wa kull ma ramau bihi as-sahaba al-kiram. Yale yote waliobandika nayo masahaba watukufu watakwenda kuulizwa nayo. Kule sahaba kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam furada moja moja, ilikuwaje? Haya maneno si kwamba ati wanazuoni hawakuyazingatia wala hakuyajua, waliyajua. Jawabu yake wanazuoni kitambo washayataja maneno haya katika vitabu vyao vya kisheria. Al-Imam Suhaili katika kitabu chake Ar-Rawd al-Anif, Ar-Rawd al-Anif, anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema salatu an-nasi furada, kule kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam furada mmoja mmoja, min khususiyati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Haya ni katika yale mambo ambayo yalikuwa ni makhsus ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sikiza maneno yanayofuata. Hili ni jambo la kwanza analithibitisha Imam Suhaili. Mbele yake Imam Suhaili anatupa maneno mazito. Anasema wala yumkin an yaf'alu dhalik, wala haiwezekani wala haimkini kwa sahaba kwamba wamefanya jambo hilo illa bitawqif, isipokuwa wamefanya hayo kwa tawqif. Ma maana tawqif? Dalil. Mna dalili ambayo wamesimama nayo sahaba alkiram, iwe sisi tunajua ile dalili au hatujui, lakini sahaba alkiram ma fa'alu dhalika illa bitawqif. Al-Imam Suhaili anasema maneno haya asahaba alkiram walisimama nayo kwa tawqif ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam nusalli alayhi furada moja moja. Al-Imam Shafi'i katika kitabu chake mashuhuri kinajulikana Al-Umm, juzuu ya kwanza kurasa 134, madha qal? Anasema wa inma salla an-nasu alayhi furada, watu walimsalia Mtume alayhi salatu wasalam furada mmoja mmoja, walam ya ummuhum ahad, hakuwa mtu yoyote ambaye ni imam. Sala ya janaza ya Mtume alayhi salatu wasalam ya ikhwan, hakukuwa na imam. Tuelewana hapo vizuri eh? Hakukuwa na imam. Sasa maneno haya Yalikuwa na hikma, yalikuwa na sababu au haina sababu? Sahaba waliyafanya haya kwa dalil, kupitia kwa misingi na mustanadat au la? Kulikuwa na mustanadat. Na mustanadat al-Imam Shafi'i ametaja, Imam Suhaili amebainisha kwamba waliyafanya hayo bitawqif. Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wa inma fa'alu dhalika, waliyafanya hayo masahaba li'idhami amri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya utukufu wa amri ya Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume ni sawa sawa na mmoja wetu katika sisi? La, amri yake na shani yake si sawa na mmoja wetu katika sisi, hayyan kana au baada mamati. Na ndio maana haikuwa sawa kwa sahaba kwamba wao ati ya ummuhum ahad fi hadha al-amr. Na isitoshe hapo al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-umm akataja sababu nyingine ya pili, akasema wali tanafusihim, na kwa sababu ya kule kwamba sahaba walikuwa na tanafus, yani kushindana, ya kwamba nani ambaye atakayetangulia kumsalia Mtume alayhi salatu wasalam. Tanafus, nani atamsalia? Maana hii ni fadhila kubwa kabisa fi hayati kulli sahabi. Idha man yataqaddam? Man yataqaddam? Abu Bakr as-Siddiq wala Umar wala Uthman wala Ali wala man yataqaddam lisalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam? Sasa hii tanafus ndio ikawapelekea asahaba kiram wakamua kullun yusalli liwahdihi, kila mmoja wakamsalia furada, ikawa wanaingia jamaat fi hujrati nabii sallallahu alayhi wasallam, wakaanza kumsalia. Kwa hivyo haya yote ambayo wameyataja ikhwan kwa mukhtasar, wakati umemalizika, hatuwezi kuendelea mbele kwa sababu ya iqdi nikah ya ndugu yetu hapa. Kwa hivyo kwa mukhtasari kabisa ikhwan, haya yote ambayo sahaba waliyataja, ambayo baadhi ya watu waliyaona kwamba ni bid'a, waliona kwamba ni uzushi, usawa ulioko hapa ikhwan ni kwamba qaida ilmia iliyoko hapa ni kwamba yote haya ni khususiyat an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni khususiyat. Ukisoma hadith ya baada ya kufa Mtume alayhi salatu wasalam, kuoshwa kwake, kukafiniwa kwake, mpaka kwenda kuzikwa kwake, yote ni mambo ya ajabu ambayo hayakuwa ya kawaida. Mpaka wale waoshaji waliomosha Mtume alayhi salatu wasalam walisema hatukuona yale mambo ambayo kawaida yanaonekana kwa maiti. Bimaana annahum abadan ma ra'aw awrata an-nabii sallallahu alayhi wasallam abadan. Allah subhanahu wa ta'ala kamhifadhi salawatu rabbi wa salamu alayhi, mpaka kuosha kwake ikawa ni mambo ya ajabu. Hadi ايش khususiyat ar-rasul alayhi salatu wasalam fi ghaslihi, fi kafnihi, fi mamati, fi dafnihi ila ghairi dhalika salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo yote haya inarudi katika khususiyat. Alima dhalika man alima wa jahila dhalika man jahil. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana wa iyyakum ila at-tariq al-mustaqim wa ila sawab, wa as'aluhu subhanahu an yulhimana ar-rushd wa an yarzuqana al-ikhlasa fi al-qawli wal-amal, innahu sami'u ad-du'a, wa an yaghfira li jami'i mawta al-muslimin. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.